Karibu tena mtazamaji, ni wakati wa Bi Msafwari, wakati wa Bi Miriam Migomba na pia vile vile Rashid Abdalla ndani ya studio, ambapo leo ni Super Sato, tunazungumza masala ya uaminifu.
Naam, ikiwa tuweza kujua je, malipo ya uaminifu yatakana ya uaminifu, lakini kwa sasa hivi inaonekana malipo ya uaminifu ni usaliti. Tuanze moja kwa moja na Bi Msafwari.
Ni kweli kabisa malipo ya uaminifu yako, kwa sababu kuna mwanamke anaweza tu kujitolea kuwa mwaminifu hata kwa yale maovu anayosikia ya mume wake, kisha huwezi kumwona kama amelipiza kisasi chochote, maanake akijua kwamba yeye ni mama na anatakikana kumheshimu mume wake. Kwa hivyo kwa yule mama ambaye anataka kumheshimu mama yake, mume wake, mwache huyu mama amheshimu mume wake. Lakini atakapomheshimu mume wake, hata haya malipo si mbinguni peke yake, hata hapa duniani atayapata. Na wacha nikwambie, wale wanaume ambao huwa wanafanya dhulma katika wake zao, kwa mfano, anamjua mke wake yuko sawa kabisa, anamjua mke wake yuko mwaminifu, alafu huyu bwana akawa kama kwamba yani si hajali. Wacheni niwaambie, wakati ukifika wa mwisho, huyu mume hata kama ni kifo chake huwa cha mateso, cha mateso ajabu, kwa sababu ya kwamba kinakuwa cha mateso kwa sababu ya kumtesa yule mke wako ambaye alikuwa ni mwaminifu. Kwa hivyo mimi naelewa ya kwamba malipo ya mwanamke ambaye alijitunza na akaamini nyumba yake vizuri na akawa halipizi kisasi chochote, ana malipo, na si mbinguni peke yake, hata kuanzia hapa duniani ana malipo mazuri. Kwa hivyo haina haja ya kulipiza kisasi. Kama umeolewa na umeamua kwenda kuolewa, unaamua maisha, unaweza kuwa mnasameheana na bado utaendelea. Lakini kama wewe ulienda tu kuona kama waenda kuondoa kisirani ama waenda tu kwa sababu watu walikuwa sema uliolewa, hapo ndio makosa. Lakini nasema tusifanye dhiaka na jambo la ndoa, kwa sababu ndoa ni kitu kizuri sana. Tukueni serious tukijua kwamba haya ni maisha, na zaidi tuelewe kwamba haya maisha ni kwa faida za watoto wetu sisi wenyewe. Kwa hivyo mtu asichukulie dhiaka na mambo ya ndoa. Chukulia kwamba kuna uzito wa kwamba hawa watoto wako kesho. Na nawaeleza kwamba watoto wanapolewa na baba na mama, mawaidha huku na huku, wako tofauti kabisa, wanakuwa na utofauti wa kujua kwamba walilelewa na baba na mama. Na lakini katika hawa baba na mama, wazazi wawe na furaha kwenye nyumba yao, si wazazi wale ambao hawana furaha. Maanake wazazi wasipokuwa na furaha, hata wale watoto huelewa kwamba mama na baba hawako sawa.
Naam, shukran sana Bi Msafwari. Unajua kila wakati tukizungumza hapa Rashid, kuna wale ambao wanasema kwamba nyinyi mnatuambia tufanye 1 2 3, lakini mwisho wa kuisha hawa kama ni wakwenda ni wakwenda, kama nkukusaliti lazima atakusaliti.
Na ni pande zote mbili ninazozungumza, maana ni mjadala ambao ulikuwa na maoni kwamba pande zote mbili, kwamba mtu anajiuliza endapo nimeoa ama nimeolewa na nimejaribu kuwa mwaminifu, alafu baadaye bado nakuta moyo wangu nakuja kuwa na jeraha. Je, nisiwe mwaminifu, niishi kijanja janja, nipende 99%, nisipende 100%, ama shida iko wapi, Miriam?
Vya kujifunza katika hili kwamba leo hii tunamzungumzia mwanamke ambaye ni mwaminifu, lakini kuna aina mbili ya wanawake hapa. Mimi napenda kuzungumza ukweli kabisa. Kuna aina mbili ya wanawake. Kuna mwanamke mwaminifu wa asili na kuna mwanamke mwaminifu wa kuigiza. Nikisema mwanamke mwaminifu wa asili, kwa sababu toka alikotoka yeye ni asili yake kabisa kwamba hawezi kwamba yani ametengeneza uaminifu kwa yule mwanaume kwa sababu tayari kwanza anampenda, anampenda kwa dhati, na tayari vile vile anatambua kwamba heshima ya mwanaume ni nini, lakini anajua kabisa kwamba ni vitu gani napaswa kuviweka ama kuvipa kipaumbele ili nizidishe nini, nizidishe mapenzi. Kwa hiyo huyo ni mwanamke ambaye wa asili, lakini kuna mwanamke ambaye leo hii kwamba ametengeneza uaminifu kwa mwanaume wake ama kwa mume wake ni kwa sababu. Sababu ipi? Rashid, tuzungumze ukweli pamoja na Lulu kwamba leo hii kuna mwanamke ametengeneza uaminifu kwa sababu mwanaume ni tajiri, mwanaume ana pesa, mwanaume ana magari, mwanaume ana majumba, mwanaume ana mashamba. Sasa tuna tabia moja.
Shoga yangu, mi siwezi kumchiti mume wangu, mi siwezi kwa sababu mume wangu ana magari, shoga yangu, mume wangu ana majumba, mume wangu ana pesa, mume wangu ananipa kila kitu. Leo hii mwenzangu akigundua mimi sintaachwa, nitakwenda wapi? Kwa hiyo anabaki kwa sababu hiyo. Lakini sasa mwanaume huyu tunayemzungumzia hapa anapaswa kutambua uaminifu wa mwanamke. Nimezungumza wanawake aina mbili ili mwanaume imkae kwenye kichwa chake. Sasa nakuja kumchambua mwanaume. Mwanaume unayeniangalia hivi sasa unapaswa kujua kwamba uaminifu wa mwanamke ni mtaji mkubwa sana. Mtaji huu huwezi kuupata dukani, huwezi kuupata sokoni, huwezi kuupata kwenu, huwezi kuupata kwa marafiki zako wote. Kwa sababu gani nizungumze namna hii? Kwamba leo hii mwanamke aliyetengeneza uaminifu wa asili akija akigundua kwamba huyu mwanaume kwamba huu uaminifu niliompatia ili azidishe mapenzi kwangu, lakini mwanaume huyu bado hajaridhika, anaamua kutafuta wanawake wengine. Inafika mahali huyu mwanamke mwenye uaminifu wa asili akichoka, kiukweli mtatafutana. Mmezaa watoto wawili, mmezaa watoto watatu, mmezaa watoto wanne. Mwanamke wa namna hii anaondoka, anasema ni heri ya nusu shari kuliko shari kamili.
Na sijui kama Bi Msafwari unakubaliana na Miriam kwamba mwanamke mwaminifu akichoka amechoka kabisa. Bi Msafwari, sijui kama umemsikia Miriam anasema mwanamke mwaminifu akichoka amechoka kabisa, ni vigumu sana mwanamke mwaminifu kurudi tena.
Kwamba
Na bila shaka tutasubiri tuweze kuona angavyo inavyokuja, lakini kama anachozungumza Miriam ni kwamba yani akifika mahali akishakuwa amechoka zaidi, kurudi nyuma inakuwa ni vigumu, maana atakuwa ashafanya kila kitu sawa. Hivyo basi ameweza kutoa tahadhari ya kwamba isifike mahali ya kwamba ule uaminifu ukawa hauna matunda. Lakini kuna mtu anaweza kuona kwamba labda uaminifu ni kufanyiwa vitu, ilhali uaminifu ni maamuzi ya mtu. Wajua, tusichanganye kwamba hanifanyii vitu fulani basi si mwaminifu kwako, ama mwaminifu ni uamuzi wa mtu mwenyewe. Akiamua amempenda mtu wake atampenda mtu wake kwa 100%. Sio lazima afanyiwe vitu fulani. Sijui kama Miriam unasemaje kwa hilo. Je, maamuzi ni vitu, uaminifu ni vitu ama uaminifu ni maamuzi?
Kuna wanaume pia hamridhiki na vitu vya nyumbani kwenu. Kuna mwanamke ananiambia, Mariamu, wallahi mimi mume wangu namfanyia kila kitu. Anamaanisha kama kanga hii hapa anayo, anasema jioni akirudi mumewe atachukua kanga, atachukua akitoka kuoga atachukua kanga, atampa ajifunge, ama atachukua kanga, lakini haitoshi. Anakwambia Mariamu, kabla sijafanya chochote naweka udi wangu. Nyumba mwanamke anaweka udi namna hii, anaweka udi, anatoka pale, ile kanga ya bwana atachukua tena, atajifusha. Anakwambia Mariamu, hayo yote nimeyafanya, lakini baadhi ya wanaume hawaridhiki. Sasa mwanaume unachokitafuta utakipata. Unasema kila mtu majanga ula na nduguze. Namzungumzia mwanamke mwaminifu hapa. Nimekwambia kuna wanawake waaminifu aina hizi mbili, mwanaume ukae ukijua. Hebu kaa ujitafakari, jiulize, mwanamke huyu mwaminifu uliotoka naye toka una moja wala 12.
Tumeweza kumsikia Miriam. Sijui kama Miriam unatupata vizuri. Kuna swali ile ambalo nilikuwa nimemuuliza Bi Msafwari, umesema kwamba mwanamke ambaye ni mwaminifu akishachoka amechoka, inakuwaje? Unawezaje tena kumrudisha mwanamke yule ambaye amechoka na wewe? Miriam.
yule mwanamke ambaye katika vile alivyokuwa zamani, wajua kuna wengine hata amekuwa mwaminifu, anakujua njia anapaswa kutenda. Kwa hivyo labda kitu ambacho ningeambia wanaume, ukimwona mwanamke amekuwa mwaminifu na amekuwa mtulivu katika nyumba, hasa haya maisha tuko nayo sasa, maanake si rahisi. Ndio maana pale nilikuwa nasema mwanamke wa kuigiza, kama ni kupretend, wewe mwanamume utaelewa haraka sana. Maanake mwanamke hawezi kuwa kwamba anajifanyisha anafanya mambo matendo mazuri na wewe mwanamume usigundue. Mapenzi yanapopungua ndani ya nyumba, mambo yanapokuwa ni ya kuigiza, Mtu huelewa kwa mara moja sana. Kwa hivyo nasema kweli huyu mwanamke huchoka, mwanamke huchoka. Basi ni huyu mume achunge mwanamke asije akachoka katika ule uvumilivu wake. Na utakuta katika ule uvumilivu anakufulia nguo zako vizuri, anakupangia vizuri, anakupikia chakula kwa wakati. Sasa huyu mwanamke umekuja umechelewa, hata hakuulizi, anaenda na kuchemshia chakula ama na kusongea kama ni sima na usiku, mme wangu hata hajali. Jiulize, ni kwa nini huyu mwanamke hata kama ni chakula ananipa na hasemi? Maanake kuna yule ambaye anaona kwamba nimekosewa, lakini anafanya kwa sababu anajua ni juti yake. Nataka kuambia kina mama, sisi tumeumbiwa majukumu mazito sana kwa wanaume. Ukiyaelewa utaishi na mume, lakini ikiwa hutayaelewa haya majukumu yetu kwa wanaume, hautaishi na mume. Manake kwa mume mpaka uwe kama kijinga kijinga, ndio hapo utafaulu katika maisha. Lakini ukijifanya wewe ni mwerevu, hutakaa na mume yule. Kwa hivyo namwambia huyu mama mwenye kuvumilia avumilie, lakini huyu bwana aelewe kwamba atavumilia na kuna siku huyu mke anaweza akashindwa. Na ndio nimewaambia pale mwanzo, malipo ya huyu mume huwaga ni mabaya sana mwisho wake. Kufa kwake kuna kuwa kwa shida ajabu. Kwa hivyo tuchunge katika hizi siku za mwisho zisije zikakusumbua kwa sababu ya yale mambo ulimfanyia mke wako.
Na sijui Miriam anaweza kuchangia, maana ukimsikiza Bi Msafwari anasema kwamba yote yanafika mwisho na yanachokesha. Sijui Miriam unasemaje kwa hilo?
Mimi nataka kusema kitu kimoja, kwamba mengi nimezungumza na mafunzo mengi nimeyatoa leo hii kwa baadhi ya wanaume. Unajua, nimesema mwanaume leo hii mke anapokupa uaminifu, uaminifu ni mtaji mkubwa sana. Uaminifu kwa mwanaume leo hii unayepita unanengeneka, huridhiki na mwanamke mmoja, unatamani kila unayemuona, kila unayemuona unatamani awe wako. Itafika mahali hujui pa kushika, hujui pa kukamata na hujui pa kugusa, kwa sababu huyu mwanamke anayekustamilia naye ni mwanadamu. Itafika mahali atakinai, atasema siwezi kustahimili, siwezi kuvumilia. Atavumilia aibu zako, lakini kila anapopita watu wanamnyoshea kidole, hatoweza. Ifike mahali baadhi ya wanaume mbadilike, ifike mahali baadhi ya wanaume mridhike, ifike mahali baadhi ya wanaume kiukweli kabisa kwamba leo hii ukae chini utafakari, toka ulipoanza kuwa na wanawake kuna lipi kubwa ambalo limekupa manufaa? Lakini hakuna hicho kitu. Hakuna hicho kitu. Kwa sababu kama umepata mwanamke ambaye leo hii anakidhi haja yako, umepata mwanamke ambaye leo hii ana uwezo wa kukusikiliza, umepata mwanamke ana uwezo wa kukutii, kipi unachokitafuta? Inawezekana mke anajua kutandika kitanda vizuri, lakini nasema mke wangu mdomo unanuka, si umtafutie dawa kuliko kwenda kusema mimi mke wangu anafanya kila kitu lakini ananuka mdomo. Sasa kunuka kwake mdomo, lakini mtafutie dawa. Ama unasema kwamba mke wangu leo hii ananifulia, mke wangu leo hii ananipikia, mke wangu leo hii anajua kutengeneza nyumba kwa usafi, mke wangu ana lugha nzuri, lakini mke wangu kisirani. Kisirani tukifanye wewe leo hii ukavunja uaminifu. Ndio maana nikasema uaminifu ni mtaji. Leo hii kaa chini, mke wangu mimi kweli kila kitu nafanya, lakini mke wangu ni kisirani. Kisirani kivipi? Lazima mwambie. Kutaka kumkosoa mtu, unamkosoa mtu kisirani. Kisirani, mke wangu mimi sipendi nikirudi na kukuta umenuna. Nikirudi mke wangu ukinisikia nimeingia tu basi unaumwa. Kumbe kuumwa kisirani wote ni wivu. Wivu kwa mwanamke, kwa mumewe ni suna. Lakini wivu wake unakuja kwa staili yake. Mwingine ana wivu wa kuumwa, mwingine ana wivu wa kununa, mwingine ana wivu wa kutokuzungumza na mtu yote. Lakini huo ni wivu. Unapaswa wewe sasa kuwa mwalimu wake. Lakini leo hii ukisema nitakukomoa na kwenda kutafuta mwanamke mwingine, si jambo jema. Lakini pia inawezekana mke wako mmekaa naye akajenga uaminifu kwako, lakini mwisho hatimaye mke wako akapata labda madhara, ana matatizo ya ugonjwa, lakini hata
Na Bi Msafwari, kama umeweza kumsikiza Miriam, kitu ambacho kimeweza kujitokeza ni kwamba wanawake wanakuwa waaminifu baadhi yao, lakini ule mwanamume ndani ya nyumba huwa anatafuta kisababu kidogo tu. Sijui kama Rashid umeweza kumwelewa Miriam, ili tu muweze kutibuana, aanze kukusaliti. Sijui kama umepata kuelewa.
Nimeelewa, na ndio nakwambia kwamba vitu mambo mengine kama hayo ni mtu anatafuta tu sababu ndogo.
Ukiwa umeanza njia zako za nje, utatafuta sababu zozote ndogo za kuona kwamba mke wako umekosana naye. Na anaweza kuwa anafanya kila kitu, lakini utamtafuta, manake we mwenyewe unamwona kama huyu mke hayuko sawa, ama utakuwa unamtoa makosa. Na kama dada Miriam alivyokuwa anaelezea hili jambo la kupiga mswaki, ningependa kuambia wanaume, ikiwa unamwona mke wako ako na hiyo nini hino na hiyo weakness, mwambie mke wangu, ulipokuwa unalala ulipiga mswaki, manake mswaki wa usiku kulala ndio wa muhimu zaidi kwa mtu yoyote yule. Maana vile vyakula vyote vya mchana unaviondoa, unakuwa na hewa safi, hata ile ikifika alfajiri unakuwa vizuri, lakini usipopiga inakuwa ni vibaya. Lakini kama ni mke, ni mume, umemwona mke wako ako na matatizo, mweleze, badala ya kunyamaza eleza. Hata ukienda kutafuta mengine nje, sikufichi, utatafuta na hautapata, ukapata kwamba tumeona jambo kubwa kushinda lile ambalo liko ndani ya nyumba yako. Kwa hivyo jambo la kufanya ni rekebisha pale pale kwa nyumba yako, ili usije ukaenda hasara zaidi ya kusomwa na wanawake nje. Na siku hizi kuna style imeanza, kina baba, wacha niwakumbushe, msichana atakudanganya anakupenda, atajidanganyisha kwako, atashika mimba tu aseme mimba ni yako ili wewe ulee yule mtoto. Waweza kukuta huyu msichana ako na baba wanne na mtoto ni mmoja. Kwa hivyo mkuwe waangalifu, usifikiri kwamba kila jambo unakwenda kulifanya ni la sawa. Utalifanya na tutakuletea hasara ya maisha. Maanake katika mshahara wako utakuwa unakatwa ule wale watoto ambao uliwazaa bila mpango wote. Kwa hivyo unapofanya upumbavu huo, elewa kwamba kuna mke ndani ya nyumba. Najua kama mke anayekuheshimu, na wewe mheshimu mke wako.
Bi Msafwari, kuna pole Rashid, kuna wale watu ambao wanasema kwamba unaweza pata una mwanamke mzuri ndani ya nyumba, mwadilifu, mwaminifu, kila kitu, lakini kile kituko ambacho bwanako unasikia yuko nacho kule nje ni tofauti kabisa na wewe, inakuwaje? Umenielewa Rashid?
Hivyo huwa inatokelezea kwa sababu mambo yale ambayo unayafanya nje huwezi kuyaonyesha ndani.
Unajua Lulu hataki nichangie, tumalize swali alafu ndo nitachangia.
Naam.
Kwa hivyo mambo kama hayo nani Lulu anaweza yakatokea, lakini unapoelewa kwamba hili jambo limetokea, na kwa mfano kama ni mume wako unaelezwa mambo yale ambayo anafanya. Kwanza mimi huwa sipendi wale watu wa kwenda unaenda kueleza mtu jambo la mume wake hata we mwenyewe huna uhakika nalo. Kwa hivyo ukienda kwa kuambia mtu kama vile akifanya uamuzi mbaya, wewe ndio utakuwa unalaumiwa maisha. Kwa hivyo nasema kwamba kuna mambo mamia watu wanajificha, tabia za kujificha huwezi kuzionyesha ndani ya nyumba. Hata kweli ukiambiwa ni huyo, kuna wengine hawaongei, lakini ukiambiwa nje anaongea unashangaa. Kuna wengine hata kutoa pesa asaidie nyumba yake si kama vile kufanya nje, lakini hapa ndani amejificha ama amesema kwamba hana chochote, lakini akitoka nje ni mrahisi wa kutoa na kusifiwa na watu wa nje. Kwa hivyo hiyo inaweza ikatokea mtu ajifiche yuko ndani, lakini akienda nje haonyeshi yale ambayo anayafanya huko nje.
Naam, shukran sana Bi Msafwari kweli na
Wanaume wanasema wanapenda bad girls.
sio si bad girl kwa sababu kuna kitu kimoja.
Yaani ukiwa mzuri we ni boring, unaboesha, wanataka mtu akumchachia.
Si unipe kidogo na mimi ni kidogo nichangie. Hii leo mada basi ningekaa nje. Kwa sababu wajua
Anakwambia vitu true story.
unajua ukijitoshanisha wewe jinsi ulivyo hautajua ni kwa nini amependa yule mtu mwingine. Kwa sababu kile ambacho nakiona ni kituko kinaweza kuwa kina utofauti ambao labda pengine wewe ama mimi hatuna. Kwa nafikiri shida ambayo ya watu wengi ni kwamba mimi nikiona mke wangu amenisaliti nitasema kwamba hata mwanamume mwenyewe labda si mtanashati kunishinda ana, lakini hapo ndio makosa kwa sababu hatafuti utanashati. Lazima kuna kitu ambacho huku hakipo kule kipo. Na pia binti unaweza kuwa una umrembo, una umbo la kuvutia, una kazi yako, na akaenda kwa mtu ambaye pengine labda hana kazi, hana, lakini kuna kitu.
Na Rashid, si swala la urembo peke yake. Unaweza pata mtu amependa mtu mwingine wa nje, labda ni mtu anapenda maneno, anapenda vita, anapenda nini, basi yule mwanamume anapenda ile.
Wajua hata kile kibiriti, saa ingine unajua unaweza kuwa unawasha kikawaka mara moja, kidogo kawasha mara mbili kakataa.
Umenielewa? Ikiwa mara moja unakasirika.
Ndio raha ya kibiriti. Cha cha cha.
Kwa heri mtazamaji.